Sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Tunduma, kada wa CCM apewe kula za ndio. Mnaipata eh? Yule pale, yule pale tunamuona. Ehe. Inatukumbusha kesho. Woo! DJ kamatia. Lakini huko mwingine umetoka ni wa kibabe kweli kweli. Yaani nikikaa nikiusikilizia najikuta na tabasamu tu. Vipi, mnataka kuusikia? Eh? Unasema twatangaza nini? Ilani. Ewe mwananchi ukapige kula, ukishamaliza ukale ugali nyumbani. Sasa ule ni wa kibabe kweli kweli. Vipi, mmeusikia ndugu zangu huko? Unasema twatangaza nini? Natangaza nini? Ewe mwananchi ukapige kula, ukishamaliza ukale ugali nyumbani. Asante. CCM raha sana. CCM oye! Vipi, wanatuweza kweli? Waswahili wanasema yawi sasa yamekuwa, na yenyewe ni siku ya kesho. Tumeingoja kwa muda mrefu sana, tumeivutia subira, lakini kesho, kesho imewadia. Piga kelele kama wewe ni Mtanzania bwana. Kesho tuna kazi moja tu ya kukipigia kura Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama cha mfano, chama kisichotikisika wala kutikiswa. Kama wewe ni Mtanzania, piga kelele bila wivu bwana. Vipi, kwani kuna mtu anateseka jamani? Na kwa bahati nzuri kwenye mji wa Tunduma tumeifanya kazi kweli kweli. Hapa Tunduma, Simba, kazi uliyoifanya sio ya kitoto. Umepiga mzigo wa kutosha na kula utakwenda kuzipata kesho za kishindo. Tumetembea nyumba kwa nyumba, tumetembea mlango kwa mlango, kubwa zaidi tumetembea kitanda kwa kitanda. Piga kelele bwana. Na wana Tunduma wametuhakikishia kwamba siku ya kesho wanakwenda kutupa kura za heshima na za kishindo Chama cha Mapinduzi ndani ya mji wa Tunduma, lakini na taifa la Tanzania kwa ujumla. Kama wewe ni Mtanzania, piga kelele mimi nikusikie. Wana Tunduma wamesema hawataki kelele, wao wanakwenda kupiga tiki kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa bahati nzuri kazi tuliyoifanya itakwenda kudhihirika kesho. Mheshimiwa Silinde na madiwani wote wa mji wa Tunduma na kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, kesho tutapata asilimia 99.9. Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi. Vipi, kwani kuna mtu anateseka? Kuna mtu anateseka? Tunduma wamesema hawataki kuonja sumu, wamesema hawataki majaribio, wanakwenda kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Weka mkono hapa bwana, bila wivu. Na hii kazi itafanywa na Wanatunduma na Watanzania wazalendo peke yake. Twendeni tukaitumie haki yetu kikatiba, tukapige kura. Na kwa bahati nzuri ni jambo ambalo linatokea mara moja kila baada ya miaka 5. Maadamu mimi na wewe ni wazima, twendeni tukapige kura kesho. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kila Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea ana haki ya kwenda kupiga kura. Na sisi tumesimama hapa kuwakumbusha wana Makambini kwamba kesho nendeni mkakipigie kura Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kuongoza kwenye kata ya Makambini, ndani ya mji wa Tunduma na Tanzania kwa ujumla. Lakini kwa bahati nzuri tumewaleteni majembe kweli kweli. Haya mambo tunayosema hatubahatishi. Nyinyi wana Makambini ni mashahidi. Tumewaletea bidada mmoja machachari na matata kweli kweli, Priska Shemga, kiboko ya wapinzani kwenye kata ya Makambini, na amesema.
Za heshima na za kishindo ili awe diwani kwenye kata hii ya Makambini kwa ajili ya maendeleo ya wana Makambini. Lakini mtu wa pili tuliyemleta kwenu ni mwamba wa Tunduma, sauti ya Simba, kijana mchapakazi, kijana mpenda maendeleo, kijana wa vitendo, na ametufundisha kwamba uongozi sio kelele, ni vitendo. Kazi alizozipiga zinaonekana kwa macho, hata asiye na macho anazisikia. Piga kelele kwa David Ernest Silinde bwana. Kesho tunakwenda kumheshimisha kwa kumpigia kura za ndio za heshima na kishindo ili aendelee kuwa mbunge kwenye jimbo hili la Tunduma. Lakini mtu wa tatu ni mama yetu mpenda maendeleo, mwanamke wa shoka, mama mchapakazi kweli kweli, mwanamke jasiri asiyeyumbishwa, mama mpenda watu, mama kiunganishi, mama mwenye mapenzi ya dhati kwa Watanzania, naye sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mchapakazi. Kesho tunakwenda kumlipa kwa kumpa kura za heshima za kishindo ili aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Makambini, nataka mnihakikishie ni wangapi wanasema siku ya kesho wataamka asubuhi na mapema kwenda kupiga kura kwa mafiga matatu. Hapa nazungumzia Utatu Mtakatifu. Mambo hayakamiliki bila Utatu Mtakatifu. Namaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hivi vitu vinakwenda kwa pamoja. Ni wangapi mtaamka asubuhi na mapema kwenda kupiga kura kwa rais, mbunge na madiwani? Weka mkono namna hii mimi niwaone.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.